Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
E bana, video ambayo imesambaa sana ya CCTV ikimwonyesha ama ikionyesha ugomvi wa Florence Wanjiku na Pastor Elias Mutungi Njeru, ambapo ilitokea tarehe 21 ya mwezi wa 11 mwaka wa 2024, imewashtusha watu wengi ama imewashangaza watu wengi ama imewastaajabisha watu wengi. Kwa nini? Video inavyoonyesha Florence Wanjiku inaonyesha kwamba ako na good time na Watchman wakiongea stori zao, akimalizana stori zao akamwambia goodbye, akapanda gari akitoka. Hiyo ikawa hivyo, lakini baada ya kutoka na kwenda huko alipokuwa anakwenda, then bwanake ama mume wake ambaye ndo Pastor Elias akarudi same place, akasimama tu nje akiegesha gari na kuongea na mlinzi yule yule mlinzi ambaye alikuwa huko ndani na Florence, wakawa wanapiga story. Ghafla anatokea Florence Wanjiku huko mbio na gari, fika pale, anafika analigonga lile gari. Sasa means inawezekana wamekuja wakikimbizana, ama inawezekana huyu pasta hakumuona wakati yeye anarudi, lakini Wanjiku aliiona gari ikiwa inarudi, so akageuza akapiga U-turn somewhere and then akaanza kumfuata nyuma, kwa sababu ni muda mchache tu huyu amefika mbio, amesimama hapo na huyu kaja alafu akaingia pale na kurudi kuanza kuigonga. Sasa swali ambalo watu wengi wanajiuliza ni kipi hasa kilichotokea? Nataka nikuwekee hii video msikilize Florence Wanjiku akizungumza wakati Pastor Elias tayari amesha jipeleka mwenyewe police station na akaenda pale Nakuru police station na lawyer wake, lakini amepelekwa Menengai police station, lakini pia nimesikia ameachiliwa kwa bondi ya 200,000. Sasa sikiliza hapa Wanjiku akizungumza akiwa hospitali, sio maneno yangu. Drop your comment, sina mengi ya kuongeza. Jina langu Jack Special kutokea Special 4u TV. Be simple, be social. Mapenzi bwana, watu wanalia bwana.
I've tried to move out of that place. I've even gone an extra mile to pay an extra house. But by the day I'm moving out, the landlord will not allow me because they'll communicate. And I'm told not to move with anything. Yet the house is mine and everything that is in that house belongs to me and my kids. So it's something I've tried. I have an incident where I also did that. Forcibly I left. Then something else happened, though it wasn't physical, but it was so frustrating. So it's all about himself and what he wants, and that is what he should do. So that's all I had. Okay. Okay, go on.
Yes.
So on my right hand, I have a fracture on my thumb. On my left, the small finger, it's too small, it was cut with its remaining too small. These are the ring finger is totally damaged. The doctor was saying he might pull out the upper part. These other two, they also have fractures. And my legs also, right now I cannot stand without support, I cannot walk. And this one will really affect me because whatever has been explained that will happen in theater, I'll have plaster on both hands for 1 month. Yet I'm the breadwinner. I'm a very hardworking woman. For those people who know me and who have been coming here, they know me. So I can't work. I can't walk well. So it's really heartbreaking. It's Really heartbreaking for me.